Ladies and gentlemen, karibu tena ni Wapashe. Wabunge wane, seneta pamoja na gavana wa kaunti ya Murang'a walikwepa mkutano ambao Rais Ruto aliitisha katika jumba la State House Nairobi siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwa kiduchu tu, kaunti ya Murang'a ipo na maeneo bunge 7, ukipenda 7 constituencies. Out of 7 constituencies, only 3 turned for President Ruto's meeting. Kulingana na reliable sources ambazo ninaambiwa, Rais Ruto aliweza kuita Seneta Joe Nyutu, Gavana Irungu Kang'ata pamoja na wabunge wote 7 kuelekea ikulu ya Kenya Nairobi kufanya mazungumzo. In short, aliweza kuita viongozi wote kutoka kaunti ya Murang'a kuweza kufanya mazungumzo katika jumba la State House, lakini wabunge watatu tu na women rep ndio waliweza kufika na nominated MP. Je, William Ruto alikuwa ameitisha mkutano wa nini? Jinsi ambavyo unaona hapo, akaweza kutundika hivi: I'm encouraged by the commitment of political leaders from Murang'a County to work together to deliver on our development plan. I commit to working with them in implementing priority projects that will uplift livelihoods in the county. Had a fruitful consultations with leaders from the county, including Honorable Betty N. Maina, Women Rep, Honorable Sabina Chege, nominated MP, Honorable Peter Kihungi, mbunge wa Kangema, Honorable Edwin Mugo, mbunge wa Mathioya, and Honorable Mary Wamaua, Maragua constituency. And by the way, Mary Wamaua ni yule mwenye aliweza kuhama kutoka kwa mrengo wa Rigathi Gachagua, that mall mwenye aliamua kuingia kwa serikali at State House Nairobi. Nasikia ni wabunge watatu tu ambao waliweza kupigiwa kura ndio walifika kwenye mkutano wa State House. Mbunge wa Kangema, mbunge wa Mathioya pamoja na mbunge wa Maragua. Wabunge wa Kiharu, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hakukuwa pale. Mbunge wa Kigumo alikwepa. Mbunge wa Kandara alikwepa na mbunge wa Gatanga alikwepa. On top of that, seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu hakukuwa na gavana mtu mwenye anaitwa Irungu Kang'ata alikwepa. In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Ukiweza kuangalia hapa, wale wabunge ambao walikuwa upande wa State House ni wale ambao wamekuwa wakizunguka eneo la Mlima Kenya wakijaribu kuuza William Ruto. Mtu kama vile Sabina Chege wameweza kuunda muungano wa pamoja na Betty Maina, wanapita wakiwaambia, oh, wale wabunge ambao tulienda State House tulipewa barua 20 20 za kuajiri walimu. I think mnakumbuka hicho kitu. Betty Maina hivi majuzi aliweza kusema hivyo kwamba rais aliwaita akawapea barua za kuajiri walimu. I know that one is not on this discussion, but ninaomba niwakumbushe kwamba hao wenye walikuwa upande wa State House ni wale ambao wanajipendekeza, wenye wanapita pita na Rais Ruto, wanamuundia jina. Mfano kama huyu Betty Maina, nimewaambia kwamba kuna kipindi ambapo walienda State House wakapewa, akatangaza kwamba walipewa barua za kuajiri walimu. Sasa Wakenya wakaanza kujiuliza, Kwani wabunge ndio wameanza kuajiri walimu? Kwa sababu watu ambao wanapaswa kuweza kuajiri walimu ni TSC. Mbona wabunge wameanza kupewa barua za kuajiri walimu? What about wale wabunge ambao hawaimbi wimbo wa Zakayo, hawaimbi wimbo wa Ruto? Wao hawataweza kupewa barua za kuajiri walimu. Kuna tume ya TSC ya kuajiri walimu ambayo iliweza kuwekwa pale, tume ambayo inawaajiri walimu bila ya kuegemea wewe ni wa upinzani, wewe ni wa serikali.
Sisi juzi tuliitwa pale State House, na hiyo nitasema peupe peupe. Tukapewa barua za walimu. Zile constituency wabunge wao hawakukuja, watoto wa hizo constituency hawakupata nafasi ya kuajiriwa. Mimi ninaomba kwa heshima, mimi nilienda na wabunge wa Kiambu, wakakuja wabunge 11. Kila mtu akipewa barua 20, wabunge wao wote walienda na barua 220. Hapa Murang'a ni mimi Mama Konti tulienda na tukaenda na mbunge wa Mathioya. Na hapa Maragua najua kuna walimu wanataka kupewa kazi. Mimi mheshimiwa wenu ni rafiki yangu. Mimi nitamvuruta na nimrudishe kwa serikali awaletea maendeleo. Mwanita.
So ladies and gentlemen, ukiweza kuangalia mbunge kama vile wa Kiharu Ndindi Nyoro ni mbunge ambaye Bwana Ruto kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara ya Mlima Kenya alisema kwamba anakuza, anamumenta kisiasa. If Ruto is mentoring Ndindi Nyoro, why did Ndindi Nyoro boycott this meeting? Something is happening here. Nothing in politics just happen for the sake. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu kipindi ambapo William Ruto alikuwa anafanya mkutano na wabunge wa Murang'a pamoja na viongozi wa Murang'a County, Ndindi Nyoro kutoka Murang'a alikuwa anamsomea William Ruto kwamba viongozi walichaguliwa kuweza kuwafanyia wananchi kazi, sio kuanza kuangalia ni nani ambaye anataka kupingana na wewe uweze kumshambulia, ama ni nani ambaye analenga kuja kuuliza kiti cha urais uanze kumsomea. Badala ya kutumia muda kumsomea huyu mtu mwenye atakuja kupingana na wewe katika uchaguzi ujao, wafanyie wananchi kazi, wakuje kuamua peke yao.
You can spend a lot of time fixing your politics and you neglect the role at which you are actually elected to do. That's something profound that I learned in my first 2 years. That you can spend a lot of time trying to fix your competitor, trying to fix and follow where the person who may want your seat has gone to, trying to silence somebody maybe in social media or elsewhere, provoking you to do something better. Or you can actually choose to spend that time doing the work itself. And I realized it is very important that as a leader, you focus on something that can stand the test of time. Because, for example, when we have an argument with Dr. Rugo here, whom is also my good friend, if we have an argument here on words, words will not go past that argument. But if there is some deliverable, you do something tangible. It will go beyond the argument, it will go beyond words. And I realized that it is important you spend your time as a leader addressing the issues that are not necessarily things that you are proving through word of mouth, but things you'll do that are all seasonal. And these things that are all seasonal are the deliverables you do around the sectors that you should be working around.
Vile vile gavana wa kaunti ya Murang'a kipindi ambapo William Ruto aliweza kuwaita kwenye mkutano wa State House, wabunge watatu wakafika, women rep pamoja na nominated MP Sabina Chege. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata, yeye alikuwa anafanya kazi kama mfano ama kama vile ninaona aliweza kufungua barabara ya Kanyole Kang'ari Road Kigumo constituency. Anasema kwamba community project program ensures equitable development across all wards, yaani aliweza kuitandika lami. Vile vile naona kipindi hicho hicho Irungu Kang'ata katika Kaunti yake aliweza kutangaza kazi kwa vijana. Because aliweza kusema kwamba youth unemployment is a key contributor to the challenges currently facing young people in the country and Murang'a County in particular. To address this unique challenge affecting the youth in Murang'a County, the county government has initiated Murang'a County Youth Service Program, which intends to offer temporary employment and targeted short courses to the youth in Murang'a County. Unasikia? Yeye aliweza kuamua kutumia huo muda kutangazia vijana kwamba njoo niwapee kazi. Vile vile kipindi hicho hicho huyu Irungu Kang'ata alipokwepa mkutano wa William Ruto aliweza kuinua Mkulima Program Funds Disbursement. Kaweza kuambia wakulima waweze kuingia kwenye vikundi kama vile vikundi vya maziwa, vikundi vya asali, aweze kuwapea mtaji wa kukuza biashara zao. So ladies and gentlemen, hawa ndio wale ambao waliweza kukosa kwenye mkutano ambao William Ruto aliweza kuitisha upande wa State House. But you know, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Why do you think they boycotted Ruto's meeting? Number one, the ground is hostile. The ground is anti-Ruto as we speak. Mara ngapi nitawaambia Mlima Kenya imekwisha hama? Na kama viongozi wengine wanataka kuja kuchaguliwa tena mwaka 2027, lazima wasikie kile ambacho wananchi wanawaambia. So unasikia Irungu Kang'ata amekwisha kubali sauti ya wananchi, Joe Nyutu amekwisha kubali sauti ya wananchi, Ndindi Nyoro amekwisha kubali sauti ya wananchi, pamoja na wabunge wanne, yani wabunge wengine watatu. Na nielewa wapenzi watazamaji, because of Rigathi Gachagua's impeachment, because of unfulfilled campaign promises, because of evictions, because of high taxation, because of extrajudicial killings, abductions, wananchi wameweza kukataa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Bad governance, wananchi wameweza kukataa serikali ya mwananchi, yani serikali ya Mheshimiwa Ruto. Reason number two, it is not a must that leaders to follow up, leaders to show support for President Ruto so that he can give them projects. Sio lazima viongozi waweze kuonyesha kwamba wanampenda sasa Rais Ruto, wanamsapoti ndiposa aweze kuwapea maendeleo. Wakenya wanalipa ushuru, Murang'a County wanalipa ushuru, wananchi wanalipa ushuru. So they need equitable sharing of resources. Sio eti kwamba lazima uende umwambie William Ruto nitakupigia kampeni ni unipe barabara. Kama ni hivyo basi waseme ile support, ile side ambayo imsupport William Ruto tuache kulipa ushuru. That is the reason as to why wananchi au viongozi walisema waendi pale, kwa sababu ulisikia hapa William Ruto alisema kwamba walienda kuzungumzia mambo na maendeleo yao, wahakikishe kwamba yanatekelezwa. Just imagine, ni juzi tu wiki mbili Rais Ruto alikuwa Murang'a, tena ameenda kutafuta nini? Tena amewaitia kufanya nini? So viongozi hao waliamua kwamba sio lazima wakuwepo ndiposa waweze kupewa maendeleo. Maendeleo lazima yafike kwa ground. Number 3, by the way, Ruto ni mkora. So mambo mengi ambayo anayasema maybe wabunge hao waliweza kuona kwamba wakienda pale bado ahadi atawapea ni zile zile, nitaunda, nimetenga, nimeweka kando, nitaahidi chini ya wiki moja, chini ya mwezi. Number 4, and this one is very important. Sentiments made by leaders that they are going to sideline the Mount Kenya people, eti wamepata maendeleo kwa muda mrefu kila wakati. Maneno kama hayo yanachochea viongozi wengine kutofika kwenye mikutano upande wa State House, kwa sababu wanaenda halafu wakitoka pale mikutano ambao rais hapo, Ndio unakuta kwamba viongozi wengine wanasema kwamba they are going to sideline the Mount Kenya it because wanaimba Ruto must go. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wazo lako ni lipi? Unahisi ni kwa nini waliweza kukwepa mkutano wa Rais Ruto? 4 MPs, governor and senator. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.